Bana, mchezo umetamatika, mnyama Simba versus Pamba Jiji na mnyama anaondoka na alama tatu. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, karibu tuzungumze kifundi zaidi, mchezo ulikuwaje na mnyama amefanikiwa wapi kuondoka na alama tatu, moja ya mechi ngumu kweli kweli. Hamisi Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema Ngwale, mambo yanaendaje?
Safi kaka, uko vizuri?
Siko vizuri sana, najisikia vibaya. Kifua kidogo kinanisumbua, mafua. Wasikilizaji watanisamehe kidogo, sauti yenyewe si umesikia ilivyokuwa baya.
Pole sana ndugu yangu.
Watanizoea tu.
Bana, umeshuhudia moja ya mechi ngumu kweli kweli, naweza tukasema hivyo. Mnyama Simba ameondoka na alama tatu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kiufundi zaidi ya Hamisi Kabwe?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, very tough. Ni mchezo ambao una hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Unajua Pamba sasa hivi wameshaji establish ya kwamba ni washindani. Yaani when it comes kwenye mechi ya Simba na Pamba Jiji tutegemee ushindani. Yaani tough game kweli kweli, si mla vizuri. Lakini ni aina ya timu mbili ambazo zina falsafa tofauti kiuchezaji. Pamoja na kwamba zina ushindani, pamoja na kwamba ni mechi ambayo ina ushindani, lakini ina ushindani kwenye maeneo gani? Kwenye maeneo mawili. Pamba Jiji wanakuja wakiwa na umakini sana sana, si mla vizuri, hiyo itakuathiri. Umeona, Pamba Jiji wanakuja wakiwa na tahadhari sana kwenye eneo lao, wanakaa wanazuia, wanacheza counter attack. Lakini leo Mwalimu Francis Baraza alikuja na surprise. Unajua Pamba Jiji wako kati kwa kati, hawashuki daraja wala hawaendi kucheza michuano ya kimataifa. Kwa leo walikuwa wamekuja wakiwa wamerelax. Ina maana Mwalimu Francis Baraza alikuwa amekuja akitaka kuonyesha kitu tofauti. Ndio maana wakaamua kuwafanyia pressing Simba Sports Club juu. Wakaminya ile mianya ya katikati mwa uwanja, wakawalazimisha Simba wao wanapita pembeni, wanawatanua Simba wapite pembeni mwa uwanja kupitia wakina Libasse Gueye, Anicet Oura, ndio waweze kutengeneza nafasi, waweze kufunga magoli. Lakini katikati kupita ilikuwa ni ngumu kwa sababu walikuwa wamejeza idadi kubwa ya watu wengi na walikuwa wanafika sana kwenye matukio. Hata mechi ya kwanza kama unakumbuka, iliyocheza Mwanza ilikuwa ni hivyo hivyo. Bahati nzuri Simba aliwahi kupata goli mapema sana. Nafikiri kilichotaka kuleta kidogo shida, kilichotaka kuleta shida ni makosa binafsi. Alassane Kante, wakati Pamba Jiji wanafanya pressing, mara ya kwanza alipiga back pass kidogo impite Jibril Kasari, unaikumbuka? Mara ya pili Simba wako kwenye build up, wakaja wakampress, wakamnyang'anya mpira, wakaenda wakatengeneza goli bonge moja la goli alofunga Matthew Tegisi Momanyi, kafinya, kamfinya kisawasawa, kamviringisha Rushine De Reuck. Wap! Rushine kapita, kaweka kambani. Yalikuwa ni makosa ya Alassane Kante. Kapiga back pass nyingi ambazo ni mkaa mzito kwenye kufanya maamuzi. Hii iliwaathiri Simba Sports Club. Na sijui kwa nini, sijui Mwalimu Steve Barker huwa anafikiria nini. Lakini ukiniuliza mimi, combination ya Alassane Kante na Yusuf Kagoma huwa haiprogress zaidi mashambulizi. Kuna kitu kimoja watu lazima waelewe. Alassane Kante ni holding midfielder, lakini kuna muda ana act kama central midfielder. Alafu Yusuf Kagoma ni defensive midfielder, tena yule combative, si vizuri, mgumu. Kwa hiyo hawa wawili wote hawa wawili sio wazuri kwenye kuprogress nini mashambulizi. Tena at least Yusuf Kagoma hivi sasa anabadilika, tena anabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Progress yake ni kubwa kuliko Alassane Kante. Sijui naelewa vizuri angalau. Lakini ukiwachezesha wote wawili huwezi kupata hicho kitu bora. Yesu walimweka Neo Maema kuja kuwa awe ana drop chini, anachukua mipira kwa ajili ya kuisurprise juu.
Huku akisaidiana na Alassane Kante, lakini bado hii combination sio nzuri. Lakini alipotoka Alassane Kante akaingia Chama, Neo Maema akashuka chini, Simba pale katikati pakawa pamelainika. Sio vizuri? Wakaanza kutengeneza mashambulizi sasa kupitia katikati, pembeni mwa uwanja. Umeelewa vizuri? Wakawa wanawapa wakati mgumu sana. Isingekuwa mwamuzi wa pembeni Frank Komba. Sio vizuri? Simba tangia dakika ya 57 walikuwa na deserve kuwa wanaongoza, kwa sababu kuna offsides mbili ambazo aliziamua Frank Komba ambazo hazikuwa offside. Elie Mpanzu Kibisawala alikuwa anaenda kumchungulia Yona Amos. Sio vizuri? Kwa mpango mkakati kwenye kubadilisha kwenye eneo la kiungo, baada ya mwalimu Steve Barker kusoma mchezo na kuona ni ngumu kupita katikati, katikati kidogo pamekuwa pazito, akamwingiza Chama kucheza juu, Neo Maema akarudi chini kucheza double pivot yeye pamoja na Yusuf Kagoma, pakalainika, wakaanza kutengeneza nafasi, flow ya timu kaanza kuiona. Baadaye wakafanya makosa binafsi Pamba Jiji, na hiyo yote inatokana na quality. Baada ya kufanya makosa Pamba Jiji, Simba kaenda akawaadhibu kupitia Libasse Gueye, goli la pili, Simba wakamaliza mechi, wakarelax, mechi ikaisha. Kwa hiyo nafikiri kwenye selection ya kikosi mwalimu Steve Barker kuna eneo anapaswa kuangalia sana. Mechi kama ya Pamba Jiji ambayo unaweza ukaitawala mwanzo mwisho, binafsi sioni umuhimu wa kuanza na Alassane Kante na Yusuf Kagoma. Kama Alassane Kante mimi siamini kabisa kama ana hadhi ya kucheza Simba Sports Club.
Nimeona baadhi ya watu wanalalamika mnyama ni kweli alinyimwa penalty katika mchezo.
Yes, mnyama alimwa penalty. Tena clear.
Ilikuwa ni clear penalty kabisa.
Clear penalty. Sijui mwalimu mwamuzi Hansi Mabena alifikiria nini? Lakini kweli ni kwamba Abdul Majid Mangalo alienda kucheza mguu wa Elie Mpanzu Kibisawala. Sio vizuri. Ilikuwa ni clear penalty kabisa. Kwa kuna matukio kama hayo, lakini pili, leo kama ulifuatilia Pamba Jiji walikuwa very aggressive. Walikuwa wanafika sana kwenye matukio. Wanafika mwanzo mwisho kiasi ambacho Hansi Mabena ni kama vile alikuwa anaacha mechi flow. Lakini sometimes ile ni hatari kwa sababu kuna muda Pamba Jiji walikuwa wanacheza fouls ambazo ni hatarishi. Pengine wangeweza kusababisha hatari na majeraha kwa wachezaji wa Simba. Walikuwa wanafika sana ile. So Simba walinyimwa penalti. Na hayo matukio mawili ya offside kwangu mimi waamuzi leo waliwanyonga.
Bana, nimepitia kurasa wako wa Instagram naona kuna kitu hapo umeandika, ilikuwa ni kabla mchezo hujaanza, ulisema ya kwamba jeuri ya Simba kuwa na kikosi kipana, Chama kaanzia bench. Zamani walikuwa wakimkosa mwamba wa Lusaka, ilikuwa ni vita, ila leo tuone. Ukaweka emoji ya fire.
Yes.
Ilikuwa namna gani leo Chama kuanzia benchi na baada ya kuingia, kuna tofauti ambao umeuona?
Yeah. Kuna tofauti ambayo nimeuona.
Chama bila Simba bila Chama inakuwaje?
Chama zamani alikuwa anaibeba Simba mabegani mwake, unakuta yani Simba flowing ya timu inakuwa sio nzuri wakimkosa Chama.
Wakimkosa inakuwa
Ila leo eneo ambalo mwalimu alifeli na alikuja kusahihisha kwa Chama kuingia ni eneo la kwanza na Alassane Kante wakati mechi ameitawala. Sijui umeelewa vizuri. Yaani mechi wewe unaona una uhakika wa kuwa na asilimia kubwa ya possession. Alafu unaanza na wachezaji ambao ni defensive minded. Yusuf Kagoma na Alassane Kante. Kwangu mimi lilikuwa ni kosa. Pengine angeanza na Enos Loemba. Hata Chama angebaki benchi. Bado Simba flow ya timu ulikuwa unaiona ni nzuri kwa sababu kipindi cha hivi karibuni Neo Maema amekuwa bora sana. Kwa mimi sikuona shida yoyote Chama kuanzia benchi ikiwa una Neo Maema, una Enos Loemba. Lakini pili, hata Semfuko Charles kwenye mchezo wa leo ana uwezo wa kucheza vizuri kwa sababu muda mwingi Simba ndio alikuwa na umiliki wa nini? Wa mpira. Ngoja nikwambie kitu. Ngwale, Simba na timu zetu za Tanzania hizi zenye level ya kati zinasajili wachezaji ambao wanatoka mavumbini.
Wao ndo wanakuja kuwasafisha ili wang'ae. Sijui umeelewa vizuri. Ukimwona mchezaji ametolewa mavumbini na amekuja ameshindwa kung'aa, basi ujue ni ngumu kuweza kusurvive, kubaki kwenye hivi vilabu. Either wamvumilie kama ana umri mdogo, ama kama ana umri mkubwa waachane naye. Alassane Kante ana umri mkubwa. Angalia progress ya Yusuf Kagoma, angalia progress ya Alassane Kante. Kati ya Yusuf Kagoma na Alassane Kante, nani anabadilika kwa kasi? Tukiwa kweli kabisa, unagundua ni Yusuf Kagoma. Unaanza kufikiria kumbe Simba walikuwa sahihi kwenda kumchukua kwa tetesi zilizopo, kwenda kumchukua bwana mdogo Kevin Nashon. Ni bora mara 290. Ni bora Simba msimu ujao wabaki na Kevin Nashon Naftari, wauze Alassane Kante, kwa sababu naamini Kevin Nashon Naftari hata kama ana makosa unaweza ukamvumilia kwa umri mdogo alokuwa nao, akajirekebisha, ni mzawa na akakupa kitu bora zaidi kuliko Alassane Kante. Umri umeenda, utegemei mabadiliko, lakini kama kuna ofa inakuja muuze. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kwenda kumchukua Kevin Nashon Naftari kwa tetesi zinavyosema, nafikiri itakuwa ni chaguo sahihi zaidi. Huku una Semfuko Chazi ambaye anakuwa taratibu taratibu, sio vizuri, na kuwavumilia kwa sababu ya umri wao kuliko kumvumilia Alassane Kante ambaye umri wake umeenda. Na angekuwa anafanya hayo makosa mara moja au mara mbili tungesema ni bahati mbaya. Lakini kaka, kwenye mechi crucial mara kadhaa ambazo mimi nimeziangalia, Alassane Kante amekuwa akifanya makosa haya ya kujirudia tena ya back pass, na amekuwa akisababisha Simba kufungwa magoli. Haiwezi kuwa sawa. Ni bora ubaki na Kevin Nashon na Semfuko Charles na Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo. Alassane Kante uuze,
Ni bora Simba wakaachana naye.
wauze haraka sana, kwa sababu haya makosa ambayo anafanya ingekuwa ni mara moja, mara mbili, mara tatu, tungesema tena, yangekuwa labda ni nadra sana kutokea, tungesema labda ni bahati mbaya. Lakini ichunguze Simba ikicheza na Alassane Kante na Yusuf Kagoma, ikikutana na mechi ngumu na wapinzani wagumu ambao wana uwezo wa kuja kukabia juu, wana force wale viungo wafanye makosa, Alassane Kante huwa anatoa maboko kinyama. Sio vizuri? Kwa umri aliokuwa nao anavumilika huyu. Unakuja kugundua kwa umri aliokuwa nao, si miaka 28, ni ngumu kuweza kufanya nini, kumvumilia. Progress yake kati ya yeye na Yusuf Kagoma, nani ana progress zaidi? Unagundua Yusuf Kagoma ana progress na ukuaji wake unaendelea kuwa mkubwa zaidi kuliko nani? Kuliko Alassane Kante. Kumbe kuna haja ya kwenda kuchukua tena mzao mwingine ukamuongeza hapa, ukamvumilia aka progress, ukawa umeokoa fedha ya kulipa sijui vibali vya wageni sijui na nini. Huyu mgeni ukamuuza kwa sababu anaweza asikugharimu leo, akaja akakugharimu sehemu ambapo ni muhimu zaidi.
Gibril Kasari, maliza na hiyo. Ni kama watu wana mashaka naye.
Of course naye amekuwa na makosa mengi. Mapepe. Sijui nini kimempata Jibril Kasari. Sijui. Lakini mimi nimwambie ukweli Jibril Kasari, kama kuna nafasi adhimu alikuwa ameipata, sio yeye tu, na wachezaji wengi hivi sasa wa Simba. Kama kuna nafasi adhimu alikuwa ameipata ni msimu huu wakati Simba anatengeneza timu. Kama kuna mchezaji ulikuwa unahitaji kusimenti nafasi yako kwenye kikosi cha kwanza, ulikuwa ni wakati huu. Lakini kitendo cha kurelax na kuendelea kufanya makosa, kwa mfano kama Jibril Kasari, kuna shuti moja alipigiwa rafiki yangu akaweka mikono hivi kidogo mpira upite. Sababu bahati nzuri kwa umetoka nje. Kuna muda hajatulia, ile inaweza ikamkosti.
Na Simba wanaweza wakafanya nini? Wakamwacha. Hii ndio nafasi ya yeye kuperform, kuishika namba, kwa sababu Yakubu Sulemani majeruhi, Pimpin Kamara ndio huyo unaambiwa anaondoka Simba, kabaki yeye na Hussein Abeli, ndio ulikuwa wakati wa kufight kuweza kuichukua namba, lakini ukiangalia na vimakosa vidogo vidogo ambavyo sometimes vinafikirisha, unaona huko tunapoelekea huyu mtu inawezekana asiweze kusurvive kwenye kikosi cha Simba. Kwa kwangu mimi nafikiri anapaswa kubadilika na makosa madogo madogo ambayo kama asipokuwa makini anaweza akaigharimu klabu ya Simba. Lazima abadilike. Ya, huo ndio uhalisia.
Game intensity?
Eh?
Game intensity ilikuwepo leo.
Moja kati ya mechi ambazo unaweza ukasema unakaa chini unaziangalia za Ligi Kuu Tanzania Bara, huwezi kuacha kuitaja mechi ya Simba na Pamba hivi sasa. Yaani Pamba ni kama tayari washaanza kutengeneza kaupinzani fulani hivi kati yao wao na Simba Sports Club. Yaani watu wanakaa tension wanasubiria mechi ya Pamba Jiji na nani? Na Simba. Hata kama kuna eneo labda Pamba hawana quality ya kuweza labda kuadhibu moja kwa moja Simba. Simba vizuri, lakini ile fighting spirit yao, namna ambavyo wanaupigania hata angalau kupata alama moja, namna ambavyo Simba wanavyo struggle kupata alama tatu, wanapambana, inabidi wachezaji waonyeshe ubora mkubwa sana. Simba vizuri, inavutia kuiangalia mechi ya namna hiyo.
Bana, mimi nikushukuru sana bwana Kabwe.
Asante sana kaka.
Pole sana.
Nashukuru ndugu yangu. Asante.
Umepata dawa lakini?
Ndugu yangu nimepata dawa, nimekunywa sasa tafanyaje? Lakini na jukumu la kuwahubiria Watanzania. Mbona ngoja niongee nitafanyaje, lakini ndio hivyo kifua.
Bwana Kabwe anaumwa hapo. Sasa sijui tunafanyaje. Tunaweza tukamtumia hela ya maziwa, soda. Inakuwaje hapo Kabwe?
Bwana usiwape mzigo wasikilizaji wetu. Waache. Waache. Tapambana.
Bwana, sisi tukutakie kila la heri uweze kurecover haraka zaidi.
Asante sana kaka. Asante sana.